Kutana na HoyceTemu katika Tanzania yetu, kwa jamii yetu, mahali popote na kwa mtu yeyote. Hii ni katika kuwapa faraja wanaostahili faraja, kuwaonyesha upendo.
Mpenzi mtazamaji, ni kipindi kingine cha Tanzania Yetu. Siku ya leo tukitokea eneo hili la Vingunguti kwa Mnyamani, mtaa wa Faru, tumekuja kuzungumza na Mtanzania mwenzetu, ndugu yetu, mama yetu, jirani yetu, mwanamke mwenzetu, mzazi mwenzetu ambaye ana hadithi yake ya kuzungumza nasi. Lakini kabla hatujaanza kuzungumza naye, mpenzi mtazamaji, na kukumbusha namba ya maoni, namba ya kutuma ujumbe wowote ule ambao unahusu kipindi cha Tanzania Yetu. Kama kuna shida yoyote, una habari yoyote kwa nchi ya Tanzania, mahali popote ulipo, tunapokea jumbe hizi kupitia namba unayoiona ikipita katika runinga yako. Tafadhali andika ujumbe kama unaweza kuandika, usipige simu kwa sababu simu zimekuwa nyingi na hatuwezi kupokea kila simu ya Mtanzania inayoingia na kusikiliza tatizo moja moja. Lakini utakapoandika ujumbe tutakusikiliza na tutakupigia simu pale tutakapohitaji. Mpenzi mtazamaji, ungana nami, naitwa HoyceTemu, niko naye Awadhi Jumbe. Tutazungumza na mama mzazi wa mtoto ambaye mnayemuona hapa, ambaye ndiye mgonjwa. Lakini kwa hali yake hataweza kuzungumza. Tusikia sauti ya mama kwa niaba ya mtoto, lakini vile vile mama kwa niaba yake yeye, na vile vile majirani, viongozi walio katika mtaa huu wa Faru wanazungumzia vipi maisha ya mama huyu na mtoto wake. Ujitambulishe, unaitwa nani na wewe ni mama wa watoto wangapi?
Mimi naitwa Grace Mbwambo, ni mtoto na watoto wanne, huyu hapa ndo wanne.
Anaitwa nani na ana miaka mingapi huyu hapa?
Huyu anaitwa Gift Mbala, ana miaka 14. Alizaliwa 2006.
Miaka 14. Kwa hali yake tunamuona umembeba. Watazamaji wangependa kujua hali ya Gift, alizaliwaje na hadi leo hii miaka 14 yuko hivi.
Gift alizaliwa njiti.
Mtazamaji, naona Gift kidogo hapa ananikaba, lakini tunaenda naye tu. Gift, dakika chache naondoka, sawa mami? Afu unacheka. Ha? Basi ongea, nikuwekee microphone, ongea. Unaitwa nani? Kama unavyomuona kutamka kwake ni ngumu, lakini anatusikia. Nilichogundua anasikia. Na nimesikia akisema neno hataki. Kwa hiyo kuna maneno anayatamka lakini kidogo kwa shida. Na ukiangalia hali yake ni ana ulemavu hasa wa viungo, ambapo mguu huu wa kulia naacha nitaacha, mguu wake wa kulia umejikunja sana, ambapo unaendelea kumbinya katika eneo la tumbo, eneo la mbavu, ambapo hatujui uminyo wake umeingia ndani kiasi gani na kuathiri maungo ya ndani. Lakini ukiangalia vile vile hata umbo lake la miguu kwa mtoto wa miaka 14, mpenzi mtazamaji na msikilizaji, utakubaliana nami kwamba kuna matatizo. Lakini tunachotaka kujua sasa hivi ni mtoto alizaliwa hivi au nini kilitokea? Mama Gift, tuambie.
Mtoto huyu ni mzaa njiti, ni mzaa na miezi 7. Alafu akaumwa degedege na manjano. Tulilazwa Muhimbili pale. Then alivyofikisha miezi 7 nikampeleka kule kwa Dr. Masawe, akanianzishia mazoezi pale.
Kwa hiyo nini kilibadilika? Amezaliwa njiti, amefikia umri fulani, umempeleka kwa Dr. Masawe. Dr. Masawe alisema nini na waliona nini?
Walisema tu yani alivyoumwa ile degedege, yani kwenye ubongo kumepata mkwaruzo. Kwa hiyo tu nifanye mazoezi labda atafanya nini? Atakuwa sawa. Lakini alikuwa sio hivi, alijikunja sana. Lakini sasa hivi nashukuru Mungu hata hivyo kidogo angalau ana ule uelewa nini.
Na kuanzia ilipogundulika hadi leo hii, ni vitu gani ambavyo umefanya wewe kama mzazi kuhakikisha kwamba mtoto Gift anapata mazoezi na vipimo lakini na matibabu muhimu kwa ajili yake?
Yaani kutokana na hali halisi nimehangaika kweli, lakini sasa hivi kusema kweli mimi ni mjane, sina Yaani tuseme sina mtu wa kunisaidia. Kwa hiyo vile vingine vilivyokuwa vinahitajika kama hivyo saa zingine kupeleka mazoezi, na sasa hivi ashakuwa mkubwa, kutoka kumbeba hapa mpaka kule juu ili nimpandishe daladala kwa kweli inakuwa nini? Ni vigumu. Ndio maana hata mazoezi yenyewe sasa hivi na mimi nimefanya nini? Nimesitisha.
Wewe ni mjane, kwa hiyo ulifiwa na mumeo.
Ndio, nilikuwa na mume wangu aliniacha na mimba ya huyu ya miezi 3.
Shughuli gani ambayo umekuwa ukifanya kukimu mahitaji na matumizi ya watoto hawa wanne kuachilia mbali Gift,
Yaani nipo tu kwa sababu ya huyu tena, ndio maana nilikuwa nimefungua kibiashara hapo nje. Lakini kutokana na mtoto huyu na wengine wanaenda shule, sasa hivi nipo tu nyumbani kwa kweli, sina biashara yoyote.
na hauna mtu wa kumwachia mtoto?
Na sina mtu wa kumwachia mtoto huyu, na mtoto huyu huwezi ukamwachia mtu kutokana na jinsi alivyo, kumlisha kwake shida, haja yake akienda wewe mwenyewe unajua mimi kama mama nifanyeje. Kwa hiyo siwezi kumwachia mtu yoyote mwanangu ukasema naondoka kokote. Labda tu nimeenda gengeni, lakini sio nimeenda mbali kusema naenda kufanya biashara, hapana.
Kwa hiyo tuongelee kula yako na maisha yako, unajiendeshaje kila siku? Ni kwa msaada wa majirani ama kwa sababu kama hufanyi shughuli yoyote unaishije?
Ndio kama hivyo, saa zingine majirani, saa zingine ndugu zangu, ndio naishi hivyo hivyo. Sina eti msimamo wa kusema labda niwekee mask simamo kwamba leo nitakula saa ngapi, hapana. Yeah.
Siku umejifungua, kila mwanamke anapozinduka au anapokuwa tayari kupokea mtoto wake, tunakuwaga na ile furaha, sijui mtoto wangu anafananaje, sijui mtoto wangu yukoje, sijui daktari anakuja kuniambia nini, au unasikia mtoto akilia. Wewe tuelezee ilikuwaje siku ambayo daktari alikuja baada ya wewe kujifungua Gift akiwa njiti? Alikwambia nini? Unakumbuka nini?
Nakumbuka yani nilivyojifungua aliniambia mwanao angekuwa anaweza kunyonya tungekuacha uende nyumbani. Kwa vile hanyonyi, kwa hiyo inabidi nikupeleke Muhimbili, mara nilijifungulia hapo Plani. Kasema sawa, nikapelekwa na ambulance mpaka Muhimbili, ndo nikaanza mtoto kuwekwa kule kwenye vile vioo vya kuwalelea watoto ambao bado hawajakomaa.
Gift ni mtoto wako wa kike
Gift mwanangu wa kike ndio.
pekee?
Amna, yupo na dadake mkubwa.
Na ni wakati gani uligundua kwamba sasa hali yake sio, Gift hayuko sawa sasa?
Yaani wakati ule nilipogundua, maana nilizaa na huyo rafiki yangu hapo, tulizaa wote pamoja. Sasa mtoto wake yeye anakaa, mimi wa kwangu hakai. Ndio nikawa nikamwambia, akasema ili itakuwa ni tatizo. Ndio nikampeleka hapo Plani, ndio akaniambia mpeleke Muhimbili. Nikawa nampeleka Muhimbili.
Watazamaji na wasikilizaji wa Tanzania Yetu wangependa kusikia kutoka kwako wewe kama mama wa Gift, na kama mzazi, kama mlezi. Kuna baadhi ya wazazi wanakata tamaa, kuna wazazi ambaye saa ingine anakuwa na roho ya kwa nini, kwa nini imekuwa hivi mimi, kwa nini mimi? Lakini wewe unasemaje? Unazungumza na Watanzania, waambie ni kitu gani ambacho saa ingine kinakukwaza sana ambacho ungependa kuwaambia wakusikie.
Yaani hamna kinachonikwaza sana, lakini sina jinsi ya kusema labda nitamwacha mwanangu, hapana. Lakini yapo makwazo unavyoangalia wenzako wanaenda huku na huku, ukiangalia upo na mtoto, lakini kwa vile ni wa kwako utampa nani? Hauna jinsi. Kwa hiyo si tupo, kuna mwingine atakubeza, atakuona labda kama hupendi kufanya kazi, lakini hapana. Na mimi siwezi kumwacha mwanangu kama hivi. Kwa changamoto nyingi mtu si wenye watoto walemavu tunazo nyingi sana, asikwambie mtu. Mtu ataweza kupita, umekaa naye atakuangalia. Mwingine hata kuuliza, lakini ataenda kuchekea mbele huko. Atakuona kama wewe umebeba nini? Kituko. Kwa hiyo tuna changamoto sana nyingi sana. Na wahisi tu wenyewe watoto kama hawa, tuwapende watoto wetu, tuwajali. Tusisikilize mambo mengine kwamba labda kafanya hivi, hapana. Ulemavu ni Mungu tu mwenyewe anajua. Kwa sababu mwanangu mimi nimemzaa vizuri, alivyo degedege na hiyo manjano ndio ikamvunja vunja mwanangu mpaka leo. Hanyanyuki, hakai, hawezi kula peke yake, hawezi kufanya chochote zaidi yangu mimi.
Ni msaada gani ambao unawaomba watazamaji na wasikilizaji wa Tanzania Yetu?
Msaada yani kama wanavyomuona mwanangu hivi, sina biashara, anaumwa kama mkono kama huo, Miguu kama hiyo, huku pua zimejaa zile nyama.
Na ukifanya hivi inauma, anasikia maumivu.
Naona anasikia maumivu maana naona kama mpaka huku anamuuma.
Kwa hiyo hizi nyama zinafanya anashindwa kupumulia pua.
Anapumulia mdomo. Kwa hiyo mimi wanavyoniona hivyo wanisaidie, yani kwa hali na mali wanitazame tu kwa jicho la huruma, kwa sababu nateseka na huyu mtoto, kwa sababu siendi kokote zaidi ya kumwangalia mtoto. Na wanajua hali ya sasa hivi ilivyo, bila kufanya kazi hauna unachopata, na mtoto ni kama hivi.
Gift. Unataka kusema nini?
Muuliza unataka nini? Ongea na
Nataka? Tungependa kumsikia Gift lakini inakuwa ngumu sana yeye, lakini anatuelewa tunavyomuuliza, anajitahidi kujibu na amejibu, lakini hatujaweza kumsikia. Hizo ni moja ni kati ya changamoto ambazo anazipata, lakini ukiangalia pia anavyobebwa na hali yake, ni ukweli kabisa usiopingika, anahitaji matibabu na kwenda kupata vipimo vikubwa, na ni swali ambalo sikumuuliza mama, lakini ningependa kujua mara ya mwisho kumpeleka hospitali kwa vipimo vikubwa ni lini?
Ni muda fulani nilimpelekaga Muhimbili, kipindi hicho alikuwa anasumbuliwa na UTI, lakini ni muda kidogo kwa kweli.
Nikisema muda mwaka.
Mwaka unafika.
Kwa hiyo tunahitaji kuanza kufanya vipimo vikubwa kwa ajili ya mtoto huyu na hata mazoezi, kwa sababu bado anajikunja, sio kwamba imefika mwisho, anaendelea. Kwa hiyo ni kitu ambacho anaweza akaendelea kufanyiwa mazoezi, lakini ni hali halisi ya uchumi. Ukiangalia mguu unafanya kazi, huu unazunguka kidogo, kakaza tu kwa sababu anadhani labda dada mama ananiumiza, lakini ni kitu ambacho tunaweza tukafanya. Lakini kikubwa zaidi ni kitu ambacho kinaweza kikambeba, kitu kama wheelchair ambacho tunaweza tukamweka kwenye kiti na mzazi wake kidogo akapata unafuu, maanake mtoto anakuwa na uzito unazidi na mama nguvu zake zinamuisha. Mpenzi mtazamaji, sasa tunakwenda kuzungumza na mmoja wa wanawake ambao ni majirani zake, ambaye tungependa kumsikia anazungumziaje hali halisi na changamoto ya jirani yake Mama Gift, na kabla ya kwenda mapumziko.
Kutana na HoyceTemu katika Tanzania Yetu.
Ujitambulishe, unaitwa nani na Mama Gift umemjua kwa muda gani?
Kwa jina naitwa Zuena Kasimu. Mama Gift nimemjua na kama miaka 18.
Miaka 18. Mama Gift ya miaka 18, na maana umemjua miaka 4 kabla hajampata Gift. Hali yake ya maisha ilikuwaje na baada ya kumpata Gift na kujua kwamba Gift ana matatizo na ulemavu wa viungo, maisha yake yamebadilika kiasi gani?
Kabla hajampata Gift, Mama Gift alipokuwa na mume wake, maisha yake yalikuwa ni mazuri. Lakini alivyofiwa na mume wake, alivyomwacha na hiyo mimba, alivyomzaa Gift, Gift yenyewe akawa mlemavu. Kwa kila kitu alichokuwa nacho ilibidi auze kwa ajili ya kuhangaika na mtoto. Kwa hiyo sasa hivi hali ya Mama Gift sio nzuri kiwastani. Yaani hana kabisa kitu cha chochote, yani hata wale ndugu wenyewe wa kumsaidia tena tuseme washachoka.
Na nyie kama majirani mmekuwa mkishirikiana naye vipi kuhakikisha mnampa moyo lakini vile vile kumsaidia mwanamke mwenzenu kunyanyuka?
Sisi kama majirani na sisi vile vile hali kama unavyoijua hali zetu nazo sio nzuri vile. Lakini tunachomsaidia kikubwa Mama Gift, kama hivi unaweza ukaja hapa ukamkuta Mama Gift saa nyingine ajala kutwa nzima. Basi kama na wewe una 1000 utampa Mama Gift kamnunulia hata mtoto apate kula. Saa nyingine yeye mwenyewe analala na njaa, nakuja asubuhi mpaka asubuhi ajala. Umeona mtoto saa nyingine analia njaa. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tu Watanzania wenzetu tumsaidie Mama Gift, anateseka kwa mtoto, hali yake ndio kama ile, mapempasi hana mtu wa kumsaidia, mtoto anajisaidia tu pale.
Ni katika urafiki wenu na ujirani wenu wa miaka 18, lazima kuna kitu ambacho Mama Gift alishawahi kuzungumza na wewe ambacho kinamkwaza au kilikuwa kinamkwaza sana, ambacho labda kinamtia kwenye majonzi na vile vile kulia, ambacho na wewe unakikumbuka. Unaweza ukatuambia?
Kitu ambacho Mama Gift kinamkwaza au kinamtia majozi kila siku analia, Ni mtoto wake pia wa kwanza ambaye ndo alikuwa anamtegemea naye sasa hivi anaumwa na akili zake sio nzuri. Kwa hiyo nacho hicho Mama Gift kinamtia majozi kila siku akikumbuka.